Hali ya Mtibwa safi, mmesha clear yale mambo yaliyokuwa yanaleta vikwazo kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Of course yale matatizo ambayo yalikuwepo yamemalizika na Mtibwa itashiriki mashindano ya kimataifa bila matatizo yote.
Kulikuwa kuna taarifa zinaendelea kuenea kuwa bado maafikiano rasmi hayajapatikana. Unaweza ukawaweka wazi wa Tanzania hali ilivyofikia mpaka hivi sasa,
Kulikuwa kuna pesa ambazo zinatakiwa walipo klabu ya Santos na tumefika nao makubaliano ya malipo. Kwa hiyo kilichobakia ni utekelezaji tu wa hayo makubaliano.
Ambapo mnatarajia mpaka lini makubaliano yatakuwa tayari ili mashabiki wa Mtibwa na Watanzania kwa ujumla washerekee hilo swala la Mtibwa kurejea tena kimataifa?
Tulichokubaliana nao ni kwamba hayo malipo yatalipwa kwa awamu tatu tofauti. Awamu ya kwanza italipwa sasa hivi, na awamu ya pili italipwa mwezi wa Oktoba, na awamu ya tatu italipwa mwezi Disemba. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kufikia yale makubaliano. Utekelezaji wake ni jambo ambalo lilikuwa linasubiri tu makubaliano.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.